Movie inakoanza, Ruby akiwa anatoka ndani ya supermarket anagongana na huyu mwamba akasema, "Oh sorry sorry sorry. Sikufanya hivi kwa makusudi, pole, naomba msamaha kama inavyowezekana." Oh, usijali tu, hakuna shida yoyote. Wacha tu niondoke. Hapana, usiondoke kidogo. Wewe si ndio Ruby naona kwenye mtandaoni? Ndio, ni mimi Ruby. Na mimi pia tu ni Instagram influencer. Naomba kama inavyowezekana tunaweza fanya collaboration na mimi. Ruby anamwangalia akasema, hakuna haja tu mimi ya kuzingua. Kama inavyowezekana tuwe ni Instagram influencer, tunaweza fanya collaboration. Haka kengine kanaitwa Stacy kanamwangalia akasema, huyu mwamba namjua. Naomba tuondoke tuachane na hawa, tutajua mbele zaidi. Sasa mama ikiwa anaongea na simu, alikuwa anaangalia tu TV. Akiwa anaangalia TV, kuna taarifa zinasema kwamba kuna maandamano, ilikuwa ni kubwa sana. Mama kuangalia kaona tu ameshika bango la kwanza ni mwanae. Haitawezekana. Mama alianza kupagawa. Anaikata simu akamuita mwanae. Kumbe mwanae wakati alikuwa anakimbia kimbia haraka haraka, simu yake ilianguka ndani ya mchanga. Sasa mama anapiga simu mara mingi lakini haipokelewi. Mama anaanza kujiuliza, vipi mbona mwanake kaamuka mapema kaenda tu kwa ajili ya maandamano? Akiuawa nitafanya nini? Mama pale anapata hofu haraka haraka. Ikabidi apige simu mara ya pili. Kumbe binti yake alikuwa ameondoka tu haraka haraka, alikuwa anakimbishwa na watu wengine. Amefika hapa inaonekana kwa yu binti amechoka kuchoka, yani ni kama tu anahemahema juu. Binti alipofika nyumbani jioni, mama kaanza kulalamika akasema, binti umepatwa na nini? Unaamuka asubuhi nikadhani umeenda shule, kumbe umeenda kwa ajili ya maandamano. Haitawezekana. Kwa nini unaenda kumaandamana sasa? Unamaandamania nini? Mama, siwezi nyamaza nikiona tu majenizi wanaandamana pale. Haitawezekana. Lazima niende nipambane alafu ndio niwasaidie kumaandamana. Mama anasema, mwanangu, unajua wewe ni mwanangu wa pekee, eh? Kifungua mimba yangu, kwa nini unataka kufanya hivyo? Mama, sitakubali hata kidogo. Nikiona majenizi wanaandamana, siendi shule mimi, nitaenda kwa ajili ya kumaandamana. Mama kaona ni ngumu sana. Huku upande wa pili nako kuna mwamba alikuwa amelala, simu ikamwamsha. Alivyoamuka kaishika ile simu akaona sister yake ambaye anaishi mjini, yule ambaye ni mama yake na Ruby. Yule mtoto ambaye alikuwa anaenda kumaandamana anaitwa Ruby. Baba akiwa anaongea anamsalimia kama kawaida, anamwambia binti wangu nataka tu nimtelekeze huko, maana naona ni kama huko mjini anazidi kunisumbua sana, anaenda kumaandamana na sitaki kumpoteza. Huku upande wa pili mama kamfungia sasa Ruby ndani ya chumba. Ruby siku ya pili akawa analia sana, akasema mama, naomba tu kama inavyowezekana nifungulie niende kumaandamana kama wengine. Anashika bango pale sasa chumbani, akaangalia akasema, ningekuwa na maandamano kama wengine mama, kwa nini sasa hutaki kunipatia haki yangu kama mtoto? Ilikuwa ni ngumu. Huku nako upande wa pili baba alikuwa anakula na familia yake, lakini kuna binti mwingine ambaye anaitwa Priscilla, huyu anaonekana tu akona jikomba kama anasema, baba, kuna mashindano ya leo, naomba kama inavyowezekana tuende nawe pamoja, ama kama haiwezekani unipeleke tu na gari, ukifika huko uendelee tu na kazi zako. Baba akasema haitawezekana, maana nataka tuniendee airport kumchukua Ruby. Huku nako upande wa pili kuna huyu mama anafunganisha mabagi hapa nyumbani. Sasa Ruby akaja akasema, mama, mbona unafunga bagi langu tu, unataka tuondoke kwenda wapi? Mama anasema, Ruby, naona tu ni kama nitakupoteza muda sio mrefu na sitaki kukupoteza mtoto wangu wa pekee. Kama inavyowezekana tu nataka uende huko kijijini kwa mjomba wako. Ruby anasema haitawezekana mama, kwa nini unataka tu kunipeleka huko kwa mjomba wangu? Haitawezekana, mimi nataka tuendelee na maandamano tuone kama tutashinda. Mama anasema, mwanangu, nyamanza. Wewe ni mwanasheria. Hapana mama, mimi sio mwanasheria, lakini nataka tu kama inavyowezekana mimi niende kumaandamana kama wengine. Huku nako upande wa pili sasa baba yake na Priscilla amekuja tu kumchukua Ruby. Hapa wamefika nyumbani. Walipofika nyumbani, Ruby akachukua bagi lake sasa akaondoka akaingia kwa nyumba. Alipoingia kwa nyumba akamkuta yule binti ambaye anaitwa Stacy. Alikuwa anampenda sana zaidi, akasema, Ruby umeshafika? Ndio nimefika. Stacy akaja tu kumkumbatia pale baba yake akasema, baba, asante kwa kumleta huyu Ruby. Yule mke wake sasa kaja kamuona yule ambaye anaitwa Ruby akamkumbatia tena, akaja kamubusu bwana yake, ikiisha tu akamwambia anampenda. Sijui kama anakufanyanga kama hivi mke wako akitoka mbali ama mume wako, sijui, andika kwenye comments. Stacy anampenda sana Ruby maana walikuwa wanapendana tangu akiwa watoto. Akamkaribisha pale chumbani. Mama ikabidi tu aongee na mumewe mawili matatu hivi ndio akifika chumbani mambo isije kuwa mbaya, yani isije kuwa ngumu. Pande wa pili Priscilla alikuwa anaangalia kwenye simu akaona tu Ruby ameingia, anasema vipi Ruby umekuja? Ndio nimekuja. Oh, Stacy akatangulia akasema amekuja tu, mtakuwa mnalala pamoja. Priscilla akalalamika sana akasema haitawezekana, tuna pamoja kivipi? Ruby akasema ndiyo, baba amesema hivyo kwa nitakuwa nalala hapa na wewe pamoja. Haitawezekana.
Baba anapata wapi ujasiri wa kuleta mgeni hapa nyumbani kwangu bila kuniambia? Sasa ni baba amesema. Sasa baba akitaka kufanya kitu hapa nyumbani kwake akuulize. Ndiyo, lazima niulize, maana mimi kuna vitu nataka tu nifanye hapa chumbani kwangu. Stacy akaona ni ngumu pale, alafu Priscilla akaondoka. Alivyoondoka, alipofika chumbani, baba na mama walikuwa wanazungumza mawili matatu hivi, akasema baba, mimi sitaki kulala na mgeni yote, maana kuna vitu ambavyo nafanya pale chumbani kwangu. Baba anasema hapana, unalala naye maana ametoka town, muda sio mrefu atakuwa ameondoka, atarudi kwao. Baba, haitawezekana mimi sikukubali, si hapana, haitawezekana mimi si unataka kubishana, hebu ondoka hapa. Priscilla kaondoka pale chumbani. Upande wa pili sasa ni kama tu Ruby amefukuzwa pale chumbani. Stacy anamuuliza vipi, umelala hapa? Ndio, nimelala hapa nje. Kwa nini sasa? Naona tu ni kama Stacy ako na tabia mbaya. Akamchukua pale akampeleka mezani. Baba akiwa anaongea tu na mkewe, watoto wakasema baba, ni kama tu Priscilla hataki kulala na Ruby. Baba akasema kama hutaki kulala na Ruby, wewe ondoka tu ukaitafute nyumba yako, lakini kuanzia siku ya leo utakuwa unalala na Ruby na usione vibaya, mimi nimesema baba yako. Usiku ulivyokuja sasa, Ruby akalala chini. Stacy akaingia akasema vipi, mbona Ruby umelala chini? Ilikuwa ni ngumu sana. Wewe unataka mimi nilale na nani? Si ulale na Ruby? Haitawezekana. Stacy, hebu nisikie mimi nitakukomesha ujue. Unaanza tu kufuatilia maisha yangu, ujue mimi sio kama wewe. Pande ya pili Ruby akawa anaongea na mama akasema mama, kwa kweli huku kijijini nalala chini ni kama tu sina kitanda, naomba kama inavyowezekana tu kuja unichukue. Mama akamuuliza hivi, uliwahi kujulisha mjomba wako? Hapana mama, sijamjulisha, lakini naona tu kama inawezekana mimi naweza ondoka nikaendelea tu na masomo yangu, maana nimeshaona kwa huku ni kubaya. Pande ya pili mama akaja akamuuliza Ruby, mbona unazifunga nguo zako, unataka nini? Mama, nataka tu nikaondoke, maana siku hizi nalala chini, Priscilla hataki nilale kitandani, nalala chini, kuna baridi, kuna nini na nini. Mimi naona kama usichukulie vibaya, lakini mimi naomba tu niondoke, nirudi pale nilipotoka. Mama kasema hapana, muda sio mrefu, wewe nyamanza. Nataka nikupeleke sehemu mzuri, nitakutafutia chumba cha kulala, alafu ulale tuki unafurahia. Pale sasa Ruby akakubali. Walivyokuja mezani pale, baba kana magara akasema Ruby, una tatizo lolote? Ruby akasema tatizo nilikuwa nalo, mama tu amelitatua muda sio mrefu. Nitakuwa nimepewa chumba changu, nisilale na Priscilla maana ananichukia, sijui kama nimemkosea. Kumbuka kufinya ino subscribe, kushare, kulike na kucomment. Priscilla anasema si ndio baba, kama kuna chumba kingine simupatie. Stacy akasema hapana, mbona hutaki kulala pamoja na yeye? Stacy si ulale na yeye basi. Stacy pale akakubali kulala na yeye. Muda sio mrefu amefika kwa ile sehemu sasa walikuwa wanajiandaa wakati walikuwa wamekaa pale mezani. Walivyofika kumbe Stacy ni modo, yani anapigwa picha na mavazi ya wengine akaenda kufanya marketing na kampuni. Sasa alivyopigwa picha haraka haraka, Ruby alikuwa anamwangalia akasema unaweza rafiki yangu, hongera unaweza. Alipigwa picha mingi sana. Mama alianza kumuuliza Ruby, vipi wewe hutaweza kufanya hii kazi uone kama unaweza pata pesa? Kuna gauni nyingine sasa Stacy alikuwa anataka kuvaa lakini akaona ni fupi. Haitawezekana, hii gauni ni fupi. Mama kaja kaikagua vizuri akasema naona tu kama inavyowezekana inaweza mtosha Ruby. Ruby akasikia hiyo story, mama unasema ati inaweza nitosha? Priscilla akasema hapana mama, namupa hiyo gauni kwa nini? Hebu mama mimi nijaribu. Hapana, wacha Ruby ajaribu tuone kama na yeye anaweza fanya hii kazi kidogo tu. Mtakuwa mnaingisha pesa nyinyi pamoja. Sema haitawezekana, mimi nataka tu kama inavyowezekana nipatie mimi nijaribu, kwa sababu wewe huwezi shinda hili shindano. Yaani unajua sisi tumepitia mengi sana ndio tufike hapa. Ruby akasema wacha tu mimi nijaribu, nikujaribu tu kama inavyowezekana, nione kama na mimi naweza tengeneza picha mzuri hapa niweke kwenye Instagram yangu tu. Mimi hapana sitaki kushindania na wewe soko. Priscilla akalalamika pale, kama hutaki kushindania na mimi soko, mbona nataka kuvaa hiyo nguo? Mimi nataka tu nivae nipigwe picha, ikisha nipatie hizo picha. Alienda kavaa ile gauni alafu akaanza kupigwa picha pale. Ng'amba akiwa anapiga picha pale, mama kana anampongeza akasema umesimama vizuri mwanangu. Sasa huyu kameraman akapiga picha akaja kumuonyesha akasema unaonaje? Ruby akasema ziko poa tu, endelea tu usijali. Wanapiga picha mingi za kutosha. Kameramani tena naye akafurahi akasema huyu binti mbona ni tofauti na huyu eh? Sasa ilikuwa wapi? Mama akasema huyu binti ni wa mgini. Waliporudi nyumbani, Stacy akawa anamuuliza ilikuwaje huku ulikuwa umeenda? Ruby akajibu ilikuwa sawa na mimi mwenyewe tu nimepigwa picha. Wewe umepigwa picha vizuri sana. Huku nako upande wa pili wakuu wa kampuni wanasema huyu binti anaitwa Ruby, naona tu ni kama vazi zake zinanunuliwa sana. Anafanya marketing vizuri kama inavyowezekana. Wewe kameramani, kesho ondoke twende ukampige picha tena, ukamletee kiasi cha pesa. Naona tu ni kama hizi nguo zake zinaenda haraka haraka. Upande wa pili tukarudi hapa nyumbani sasa. Stacy akawa anamwambia Ruby, mimi naona tu, hebu angalia posti yako wameposti kwenye ile mtandaoni ya wale tu anaweka pesa kwa ajili Ya kuwatafuta warembo atapigwa picha wakiwa wamevaa mavazi yao. Ni kama tu hizi nguo zinanunuliwa sana. Ruby akiwa anaangalia akaona kweli my views zinazidi kupanda sana. Wamefurahi huku nyumbani unaambiwa. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Kumbuka kulike hii video ndio ifike mbali zaidi. Alafu ndio nikupe mzigo mwingine kesho. Sasa Ruby anashangaa akasema haitawezekana. Hapo akachukua kikao pale wakiwa mezani, baba akasema Ruby, ushaona kuwa sasa picha zako zinapanda panda kupanda? Baba, ndio nimeshaona. Lakini Priscilla akalamika, baba, mbona sasa mnampongeza yeye mimi hamnipongezi? Baba ikabidi tu apoteze pale. Pande ya pili Ruby akanunua simu, mama akasema Ruby, hii simu tumenunua kwa ajili yako tu, endelea kufungua Instagram, TikTok, alafu wewe unaweka zile picha zako. Akawashukuru sana. Hongera mtoto wangu, utapata kesho ni kuzuri. Mama akampongeza mume akasema asante sana kwa kumfanyia vile Ruby. Kumbuka kwamba Ruby sio mtoto wa hii nyumba. Ruby ametoka mjini kwa sababu alikuwa anaenda kumaandamana. Alivyokuja hapa chumbani akawa anapiga picha na nini na nini, sasa akawa anaenda live kwenye TikTok, wengi wakaona tu anazidisha kupandisha views. Pande ya pili Priscilla alikuwa tu pale bathroom akawa anapiga picha na nini, sasa naye Andrea tu kuweka picha zake kwenye mitandaoni, lakini hakuna anayemjali hata kidogo. Upande wa pili ile kampuni sasa ikatuma kameramani akaja tu kupiga picha tena huyo binti ambaye anaitwa Ruby. Kwa kweli hizi nguo alikuwa amevaa zinanunuliwa sana, yani watu wanazipenda. Anabadilisha nguo pale mara kibao. Wakati wa Mungu ukifika hakuna haja tu ya kupambana. Milango itakuwa wazi, we kazi yako tu ni kuingia tu. Ameanza tu kuwekewa pesa kwenye akaunti lake. Binti mdogo tu kutoka mjini. Huku nako upande wa pili Priscilla ananuna anasema haitawezekana. Vipi? Nilikuwa napambania ile kazi lakini siku hizi tu ni kama Ruby ndio ameipata ile kazi na hajaipambania hata kidogo. Haitawezekana. Mimi nitamharibia biashara. Huku nako mama alikuwa anaongea kwenye simu. Ruby na Stacy walikuwa ni marafiki sana, ikiwa anaongea akasema, unajua kuna wakati mimi nitakuonyesha, nitakununulia kakitu ujue. Oh, utaninunulia kakitu kweli? Huku nako upande wa pili mama anaongea na simu, anaongea na mwana akasema, mama, kwa kweli ni kama tu ulikuwa unajua ulichofanya. Nimekuja huku tu nimeanza tu kuwekwa pesa kwenye simu langu, akaunti yangu iko na pesa. Maana naomba kama inavyowezekana tu nibaki huku, maana sitarudi huko mjini, huku ndio nimepata maisha mazuri. Kuna wakati alikuwa ametoka ndani ya supermarket kwa kuwa alikuwa amewekezwa pesa kwenye akaunti yake, akagongana na huyu jamaa. Huyu jamaa naye sasa ni jamaa ambaye ni maarufu sana huku Nigeria. Yaani yeye sasa ako juu kuliko huyu Ruby. Anasema wewe si ndio Ruby? Ndio mimi ni Ruby. Akakasesika akasema mimi nakujua tu, sasa unafanya live kwenye TikTok na Instagram na nini, unafanya ya kutangaza mavazi zikanunuliwa sana. Ya ndio mimi. Pale sasa akafurahia sana. Huyu mwamba akasema Ruby, kama inavyowezekana nimeona tu picha zako nikaona ni mzuri sana. Hebu tufanye collaboration. Pale Ruby akakubali pale, alafu akapigwa picha. Inaonekana kwa mwamba ni maarufu pale Nigeria. Sasa akamletea picha kaangalia akaona tu kweli Ruby anavutia sana. Ikabidi tu amupe namba zake. Kuna wakati ataenda kwenye mashindano atamuita Ruby. Hiyo nayo ikaisha. Tukarudi huku nyumbani. Kwa ukweli Priscilla amepagawa kinoma, anaona tu ni kama Ruby kila siku anazidisha kupandisha wa followers, yani like na nini na nini, na nguo zile alikuwa amevaa kwa ajili ya kufanya marketing zinanunuliwa sana. Akaja kuongea na yule rafiki yake ambaye anaitwa Stacy. Stacy, vipi kuhusu yule mwamba? Akamwambia yule mwamba anavutia sana, ako na followers wengi hapa duniani. Ruby akiwa amekaa pale sebreni, yule mwamba akamuita kwenye simu, ni yule yule tu ambao mlikutana wakati ulikuwa unatoka ndani ya supermarket. Kuna kashere tuko nako kadogo hivi kawa kubwa tu, wale wanawekeza pesa kwa makampuni tuauzie mavazi. Kama inavyowezekana tunataka ukuje kwenye hiyo sherehe alafu ndio tuongee kidogo. Ruby pale kamuuliza, sasa Stacy, niende tu kwa ile sherehe? Wewe enda tu, hakuna shida. Hebu enda kwa muombe ruhusu mama, alafu akikupa ruhusu ondoke tu ende uone kama unaweza pata pesa mingi. Yaani yule mtu sasa ni maarufu sana. Ruby akamwomba ruhusu mama, akasema hapana, hakuna haja kukuzuia tu usiende. Wewe enda tu, maana yule na mimi namjua, anamfuatilia sana. Anafanya kazi vizuri sana. Hiyo ilikuwa ni siku nzuri. Upande wa pili sasa Stacy akaja hapa chumbani kwa Ruby, akawa anaangalia tu akaona yule mwamba ametuma location. Stacy kwa kuwa alikuwa na wivu akakopi ile location sasa akaweka kwenye simu lake, ikiisha tu akaondoka. Ilikuwa ni ngumu. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment ndio upate video zingine kwa haraka. Pande ya pili anaonekana tu Stacy akiwa tu anaangalia mavazi atakuwa amevaa wakati akiwa ameenda huko kwenye hiyo sherehe. Yaani alikuwa anasema yeye nimefuta ile message alafu mimi ndio naondoka sasa, yule mwamba atajua kuwa mimi ndio Ruby. Haitawezekana. Nataka kunyang'anya mtu sasa mkati wake. Huyu maarufu simu ikamuita akasema, aha, Ruby ndio huyu, ni kama tu ameshafika hapa.
Aliposikia simu akasema, aha, mimi ndio Ruby nimefika, nataka tu kuja kunichukua. Alivyoenda kufika pale akaona ni Priscilla. Kwa sababu Ruby alikuwa sasa ni mwenyeji wa mjini, akawa amefika pale akasema, we mimi ndio mimi Ruby. Ng'amba kumangara akaona tu ni Ruby. Anasema, oh, wacha tuongee kidogo. Sasa akaongea mawili matatu pale, Priscilla akiwa anasubiri pale, lakini akaona tu hakuna wa kumjali pale, hakuna anataka kumuongelesha. Pande ya pili sasa mwamba kana anasema, Ruby, hawa tuko nao ni matajiri, wanaweka pesa kubwa sana kwa ajili ya kufanya marketing. Ruby akafurahia sana. Ruby akiwa anaangalia kwenye simu akaona kuna kaujumbe fulani. Priscilla anamwambia, hebu geuka ukuje huku nyuma nikuonyeshe kitu, nataka nikunywe nikiwa na wewe. Pale Ruby ana ubaya akaja tu akanywa. Sijui sasa kwa nini, hii ni upendo ama ni nini? Wakiwa anaongea yule mwabu namjua, ndio namjua. Ni maarufu, maarufu sana. Bwana ukunywi kitu bwana, kunywa uende ukaongee naye. Wanaongea tu mawili matatu hivi, lakini Ruby akinywa hii kinywaji anaanza kuhisi kizunguzungu, alivyoanguka chini kidogo. Alafu Priscilla akaanza kupiga picha akaweka kwenye mitandao akasema, mlikuwa mnataka kufanya biashara na wewe unatumia madawa ya kulevya. Hizo picha za Ruby zikasambazwa pale mitandaoni. Upande wa pili huyu Stacy akiwa nyumbani akasema, mama, si huyu si ndio Ruby? Ruby mgani sasa unaongelea Ruby mgani? Ati amekunywa madawa ya kulevya, haitawezekana. Mama alivyoangalia akaona kweli Ruby ametumia madawa ya kulevya. Mama anachanganyikiwa sana. Pande ya pili sasa yule mwamba maarufu akaja akasema, sasa vipi umekunywa nini? Alivyochungulia pale akaona tu Ruby amekunywa madawa ya kulevya. Huko Ruby akarudishwa nyumbani akiwa analia sana, akasema haitawezekana. Kwa nini wakanifanyia hivi? Kwa nini kweli Priscilla ukanifanyia hivi? Ruby akiwa anaongea na Stacy akasema, Priscilla mama amejua kuwa yeye ndiye akalikoroga kama alikuwa kwenye hiyo sherehe. Huko nako upande wa pili mama anaitwa na simu, eti zile pesa zote zilikuwa zimewekwa kwenye akaunti yenu ambayo yule mtoto anaitwa Ruby, tunataka tuzipige reverse tuzirudishe, msio na wasiwasi. Mama naomba msamaha pale akasema ni binti mwingine alikuwa anafanya kama hii kazi ndio akamwekea madawa ya kulevya. Pale baba kaenda kwenye kampuni wakaongea mawili matatu, Ruby akakubalia kuendelea tu kufanya biashara yake ya matangazo. Baba akirudi nyumbani anamuuliza Priscilla, kwa nini ukafanya yale yote? Ulikuwa na lengo gani? Akasema mama, ni wivu tu, nilikuwa namuonea wivu. Nilikuwa nataka ile kazi mimi ndio niipate. Mama akasema haitawezekana, huwezi pata mkate wa mwingine, kama mkate sio ya kwako wewe nyamanza tu, unapambania nini? Unapambana kwa bure. Pale Priscilla akasamehewa. Alafu sasa mama kaja kaleta story mzuri akasema pale kampuni wamesema kuwa ataendelea tu kuwekeza pesa kwa ajili ya kuendelea tu kufanya matangazo ya biashara. Hapo sasa hili jambo likamfurahisha sana Ruby, akasema kwa kweli Mungu ashukuriwe. Stacy ambayo sasa yule anampenda Ruby akaja akasema, "Wewe Priscilla, ulikuwa unataka tu kumgongea mwingine, unataka kumharibia, haitawezekana. Amepata kazi tena amesamehewa." Huku nako upande wa pili sasa inaonekana Ruby akiwa anamkumbatia pale mama yake akasema, mama, nakushukuru sana kwa sababu unanipambania kila wakati ndio niwe mshindi. Huku nako upande wa pili ni kama ni furaha yote, Ruby amerudishwa pale kazini, mama yake ametoka mjini amekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea hii furaha ya mwanae. Familia inarudi na amani. Baba anasema usipambanie mkati, kama mkati ni ya kwako ni ya kwako, kama mkati sio ya kwako sio ya kwako. Priscilla, utapata kazi nyingine, lakini achana na huyu Ruby aendelee tu na kazi zake. Bye bye. Movie imeishia hapa.